Na msiba. Ili kudhibiti maambukizi na maafa zaidi ya homa ya COVID-19, serikali iliamrisha kufungwa kwa shule zote nchini. Hata hivyo, zipo baadhi ya taasisi kama vile makao ya watoto zinazokabiliwa na changamoto za kutekeleza amri ya serikali ya kupunguza msongamano wa watoto. Shadrack Miti alizuru makao ya watoto ya Estelle yaliyoko mtaa wa Kayole na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Makao ya watoto ya Estelle mtaani Kayole ni hifadhi ya watoto zaidi ya 60. Watoto waliozaliwa na kutelekezwa na waliofaa kuwatunza wakaokotwa na kisha kuletwa makaoni humu na wahisani. Hatimaye jukumu la kuwalea na kuwatunza likakabidhiwa Esther Waweru ambaye hana ufahamu wa wazazi, jamaa na familia za watoto hawa.
Tumekuwa na watoto 65 hapa na wa mwisho ako na miezi 7. Na wakati tumefinyana hivyo, tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo moja, hatukubali watoto wetu kutoka nje. Ya pili, hatukubali wageni kuingia ndani, kwa sababu hawa watoto wakati tuliambiwa waende nyumbani, watoto wetu tulifungia hapa ndani.
Ingawa mpango mzima umekuwa ukikumbwa na uhaba wa vitu muhimu kwa ajili ya ulezi wa watoto hawa na uendelezaji wa makao haya, ujio wa virusi vya korona ulikuwa mwanzo wa mrundiko wa masaibu na changamoto zaidi.
Lakini tuko na mahitaji kwa sababu kama ni ile vitu inatumika wakati huu, inaonekana ingine hatuna, tunatumia sabuni. Na ndio tungesema serikali ingetusaidia mambo ingine, kwa sababu nyumba ni squeezed. Hii nyumba kama sasa hii tunakaa, mwenyewe anaiuza 7 million na tumeshindwa tufanye nini?
Ili kuyakimu mahitaji muhimu, watoto hawa hujihusisha na miradi mbalimbali kama vile ushonaji na uundaji wa vikapu na mapambo mengine. Mapato yatokanayo na kazi hiyo ya mikono yao huchangia pakubwa katika kuyatimiza mahitaji ya fedha katika kituo hiki.
But yote tunaiweka kwa Mungu na serikali itusaidie. Wale wamama wanawaachilia watoto wachukuliwe hatua kali, kwa sababu mtu alileta mtoto duniani baadaye amesahau. Jambo moja, wakati mama alipata ule mtoto alikutana na mwanaume akaambiwa I love you, naye akasema I love you too. After ya 2 3 katokea ndio huyo mtoto, na ndio huyo mtoto anahangaika. Wawache kuhangaisha watoto, serikali wachukulie hatua.
Ila homa ya mapafu ya COVID-19 inaonekana kuyayumbisha matumaini ya watoto hawa. Mwasisi wa makao ya watoto ya Estelle, Esther Waweru, anasema sawa na taasisi na asasi nyingine zilivyotii amri na mwongozo wa serikali kuhusu udhibiti wa makali na kasi ya maambukizi ya virusi vya korona, naye pia amejizatiti kuyatekeleza maagizo yote. Ila tofauti na shule zilivyoamriwa kufungwa na kisha kuwatuma watoto warudi nyumbani kwa wazazi wao, yeye hana makao au sehemu mbadala ya kuwapeleka watoto hawa ili kupunguza msongamano.
Na watoto wengine wako hapa, kama mmoja mwingine ako hapa amekaa 4 days huku nje, analala kwa kibanda. Tumetafuta kwao, tumepata kwao ni hapa juu tu. Mama amefungiwa nyumba na bwana hajulikani yako wapi. Huyo mtoto ako hapa. Kuna watoto watano hapa. Kama wazazi wangejitokesha na wachukue watoto wao, hii namba ingepungua. Lakini hatuwezi fungia mtoto nje, maana mtoto ni malaika, na jinsi unapenda mtoto wako ndivyo utapenda ule mtoto, utakubali akihangaika kama uko na utu ndani yako. Kwa hivyo wazazi wachukue watoto wao, na wengine watoto wanakataa wazazi kabisa.
Katika juhudi za kuzingatia amri ya serikali, Esther aliingia gharama ya ziada alipolazimika kukodesha nyumba nyingine wanakokaa watoto wengine, lakini hali ingali ni ngumu. Licha ya kudhihirisha uhisani kwa kiwango cha juu, wasimamizi wengi wa makazi mengi ya watoto wanazidi kukumbwa na changamoto kuhusu utekelezaji wa amri ya serikali kuhusu kupunguza msongamano wa watoto chini ya uangalizi na ulezi wao, kwani imekuwa vigumu kwao kuwaunganisha wengi wa watoto na familia zao. Shadrack Miti, KTN News, Kayole, Nairobi.
Nchi.